Huwezi kwenda peponi kwa kuswali swali tu.
Yale maneno ya yule Dr. Sule yule, sijui Mtume kang'oka meno kwa ajili ya dini. Kwamba anasema hakuna pepo ya kuswali swali bwana. Yaani wewe uswali tu ende peponi. Mtume kang'oka meno kwa sababu ya dini. Wala sio meno na wala halikung'oka. Ni jino moja rubaia ya chini sufla, nayo ilikatika kipande cha juu. Hakuna mwanachuoni anasema kama ilitoka katika asli, haikutoka katika asli jino hilo. Yaani halikutoka yani likang'oka kama vile wewe unavong'oa jino au unapopigwa ngumi ukang'oka jino. Ilikatika jino la chini. Sasa huyu Dr. Sule hatuna haja kumzungumzia. Hauna haja ya kuzungumzwa. Haya mambo tulishayasema, mambo sio hakuna pepo ya kuswali, kuswali swali na kadha. Kwa hiyo wanaona kwamba ili mtu ende peponi ung'oke nini? Yeye mbona hang'oki meno? Dr. Sule ana meno hana? Sana meno yake yote kamili. Kang'olewa jino wapi? Labda jino kama la umma kang'olewa hospitali, lakini kapigana lini akang'oka meno? Sasa wewe utakuambia watu kwamba hawezi kwenda peponi mpaka ang'oke meno. Hawa hawana mawaidha, wameishiwa. Na ukisema hivi bwana, watu wana yani hawa wana kibria, wao wajua kila kitu. Wewe huwezi kusema, huwezi kujua mtu ajua ngumi vipi kama wewe hujui ngumi. Mtu utasikia asifia mtu, alo jamaa anajua Kiingereza, wewe wakijua? Ili umsifie mtu anajua Kiingereza vizuri, wakijua wewe Kiingereza? Sio, wanielewa? Ndio tatizo la jamii. Kwa mtu katoa mawaidha ya uongo kwamba hakuna pepo ya kuswali. Pepo ya kuswali ipo. Na bali kitu kitachowaingiza peponi watu, kitu kikubwa baada ya kuwa mtu ni Muislamu ni pepo, ni swala. Bali awwalu ma yuhasabu alayhi al-abd yawm al-qiyama as-sala. Jambo la kwanza atalohesabiwa mja siku ya kiyama ni nini? Ni sala. Sasa si mtu jahili tu ajizungumzia, wauza CD zao wapate hela. Unawafanya watu waone yani swala wanaoswali hazina maana, hawatoingia peponi. Maana mtu mpaka ang'oke meno. Wewe mbona hujang'oka meno ndio swali? Alafu wa jamaa wajanja sana, sio wa Dar es Salaam. Wajanja wajanja, yeye ana gari kashauza dawa zake zile, sio mafuta ya upako, kashapata hivi vigari atembelea, alafu hajawaambia watu hakuna pepo ya kuswali, mtume kang'oka meno. Kwanza kung'oka meno mwongo. Alafu ili mtu aende peponi ndio ng'oke meno. Tuhesabu sasa, Bakar aling'oka meno. Ali aling'oka meno. Sema na wote wamebashiriwa pepo. Kwa hiyo ili uende peponi ng'oke meno. Au pigane jihadi. Pigane jihadi, si ndio? Kwa wakina Fatima wanawake ambao hawaendi jihadi na hawaendi peponi. Kwa pepo mpaka jihadi wanawake na basi maneno ya kuvirigiza virigiza ya uongo uongo, mambo yao yanakwenda basi.
Kwa hivyo usiseme kuwa sisi tunataka kuna yule mmoja yule mwehu yule azungumza pepo ya kuswali swali hakuna, sijui nani, alafu yasifiwe na yule hizbi mwenzake wa kule Dar es Salaam. Hata ina haja kumtaja, hana maana, wana maana tukimtaja, lakini azungumza kuwa hakuna pepo ya kuswali swali, hakuna pepo ya kuswali kweli. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhuna ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allahu akbar. Qur'ani yatuambia wenye kuswali waingia Firdaus. Huyo safihi asema kuwa kuswali swali pepo uende. Wallahi na nikaja nikaona klipu moja, sijui yuko nchi gani huyu mwehu mmoja asema kwa kusikia klipu yako asema kuswali swali hakuna pepo, watu wamewacha kuswali. Sasa wewe jieleze, Uzi gani pale? Lakini watu hawacha kuswali, na nimeona kwa macho yangu na kusikia swa. Nasema hivi, tumewacha kuswali toka tusikie wasema hakuna pepo ya kuswali swali. Sasa utakawafanyeje? Toka jue ndio ingie peponi, wafanye vipi yani? Hawa khawarij mbona wana ghuluu sana, wanapita mipaka kabisa kabisa. Kuna mmoja wao huku kwetu alikuwa akisema mwasubiri mswali swali tufeni ianguke kisha mkatwe vichwa mwingie peponi. Subhana, yani kiasi hiki cha kudharau ibada ya swala, kudharau ibada ya swala kwa kiasi hiki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akiizungumzia pepo akawataja wenye kuswali, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna, si janna yote, yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Naam.